Juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Huko Samaria tunamwona mtumishi wa Mungu mwinjilisti mmoja anaitwa kwa jina la Filipo, anajaza Roho, anapata ujasiri. Kitabu cha Matendo ya Mitume hiki sura 8 kuanzia mstari wa kwanza, anaenda kuhubiri injili Samaria, anamhubiri Kristo na habari zake na nguvu zake, kwa sababu tayari ameshakwisha kumwona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila aliye na Roho ana nguvu ya kuhubiri injili. Kila aliye na Roho Mtakatifu ana ujasiri na shauku ya kutamani mtu mmoja kumhubiria injili, hata kama si wa utu wa Mungu wote ni wahubiri, nawaambiaga sio mpaka usimame madhabahuni hivi. Yoyote, hata kama ni mshirika wa kanisa fulani, unapokuwa na Roho Mtakatifu utakuwa na msukumo wa kuwashuhudia watu wengine ile nuru. Utakuwa mashahidi wa kuwashuhudia wengine, manake Roho Mtakatifu yuko ndani yako tayari. Utakuwa na ujasiri, hautakuwa na aibu tena. Utakuwa unaimba ndani ibada kwa bubujiko la Roho Mtakatifu. Hautaimba kwa uoga uoga, ni kijana. Hautaimba kwa aibu aibu kwa sababu kuna mabinti wengi. Hautaimba kisela kisela, maanake utaimba katika Roho kwa sababu una Roho Mtakatifu ndani. Ukikuta tu anaimba kidogo, anajifuta, anakaa katika hali, ujue huyo ana Roho Mtakatifu, ana nguvu ndani. Sasa utapata, manake unaposikia habari ya kusanyiko wewe, manake utakuwa unasikia uhamsho, utakuwa unatamani habari ndani yako, uamsho ndani yako sana. Mtakapokuwa katika ibada ya kusifu, utasikia ndani yako bubujiko ndani, manake utakuwa unakutana na Mungu katika kuimba. Tunakutana na Kristo katika uimbaji wa nyimbo za asili za kiungu. Achana hizi za leo ambazo wanaimba watu imbo tu hizi ambazo za kuishi duniani hapa. Zipo nyimbo ambazo nazo zimetupiliwa mbali. Watu walikuwa wakiimba kwa habari ya kwamba twende juu Sayuni, hapa duniani si petu, si makao petu, kwetu ni mbinguni. Watu wanawaza kuongeza nyumba ya pili, mchungaji na washirika wake wanawaza kuongeza gari ya pili, wanawaza kuongeza kampuni ya pili. Nyimbo nazo zikatupiliwa mbali, ya kwamba nani atanitazama wakati wa mateso yangu? Wengine wanaoa siku ya shida yangu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa utasikia unapokuwa mkiomba wewe, neno wakati itakapokuwa likitolewa, wewe uliye na Roho Mtakatifu ndani yako, manake kuna namna, kuna nguvu itakuwa inaingia ndani yako, kuna uhamsho, kuna namna utakuwa unatafakarishwa mbali habari ya ufufuo. Itakuwaje siku hiyo inayokuja tunaisubiri kwa hamu? Mtu mmoja akasema sipati picha. Haleluya, sipati picha. Manake utakuwa unasikia watu watakapokuwa wakiomba, utasikia kukutana na Kristo, utaenda katika chumba cha ndani. Hautaomba kwa kwamba umekaririshwa tu, utaomba kulingana na Roho anaposema kwa wakati huo. Nikawaambia nyakati za mwisho mtake sana Roho Mtakatifu. Tuko katika majira ambapo tunaomba kulingana na majira tulio nayo, wakati tulio nao. Uliye na Roho wa Mungu hapo ulipo, kengele inapiga kabisa. Tunao wakati ambapo Roho wa Mungu nyakati za leo anatutaka tuombe kwa habari ya imani tu, tuombe kwa habari ya kusaidiwa kushinda dhambi tu, tuombe kwa habari ya kuto kurudi nyuma tena, tuombe kwa habari ya kusaidiwa nguvu ya kufunga na kuomba. Ndilo ombi la nyakati za mwisho. Tuombe tupate nguvu ya kukesha na kuomba, imani zetu ziongezeke. Ndio wakati tulio nao. Akasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, mtakeni Kristo na nguvu zake. Haleluya, wateule wa Mungu. Haleluya, wanafunzi wa Kristo. Filipo akamhubiri Kristo baada ya kujazwa Roho. Na nini walichokuwa wakihubiri hawa watumishi wa Mungu? Yesu ameshakwisha kuondoka, Yohana ameshalala mauti. Kinachotakiwa nini tena? Akaagiza sauti moja, semeni kila mtakapokwenda, kuhubiri kwenu kuwe moja, sauti moja, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa ndiyo kauli mbiu tulio nayo.
Watakuwa mashahidi. Maanake kumbe tunapojazwa Roho Mtakatifu, tunapokuwa tukiongozwa na Roho Mtakatifu, kumbe tunakuwa mashahidi wa Mungu, tunakuwa mashahidi wa Kristo. Ujana wetu unaongozwa na Kristo. Mabinti, wazee wa manabii wanaongozwa na Roho Mtakatifu kusema kwao, hawasemi kwa hisia zao. Maanake anasema kitabu cha Yohana ile sura yake ya 10 na ngapi, 16 mstari wa 13, anasema atakapokuja yule Roho atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote, nanyi atawaongoza yote niliyoagiza kuyafanya. Hatasema kwa shauri lake, bali atasema aliyotoka juu. Watanzania walioko mahali hapa usiku wa leo, ni usiku sasa hivi. Sasa ndio wakati wetu wa kuvipiga vita, ndio wakati wetu wa kukataa usingizi, ndio wakati wetu wa kukesha, watu wa Mungu. Yaani kama ni mchana sasa hivi tuko saa 12:59, muda wowote majira yakabadilika, muda wowote likatokea lolote, muda wowote utasikia unabii umejifunga ambao Yesu alisema. Tumeona unabii mwingi sana ulijifunga na watu bado wako katika usingizi. Mtakuwa mashahidi wangu. Na je, baada ya kuwa mashahidi wa Kristo, huo umashahidi unautumiaje? Yawezekana ni nabii unautumia umashahidi kuibia pesa za watu, kuwatapeli, kutokuwafundisha njia ya kukutana na Mungu wao. Kama vile Yohana aliwafundisha tu watu kukutana na Mungu wao kwamba acha dhambi ukaishi. Yesu mwenyewe akamwambia, wewe mama, kitabu cha Yohana ile sura ya 5, unataka kupona ugonjwa huu? Ndio. Sasa utapona, lakini jilinde usitende dhambi tena. Ndiyo injili tulio nayo, ni kwamba Yesu anatupenda sana, watu wa Mungu. Anatupenda sana, ndo maana Mungu huyu akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, kila amini asipotee. Pamoja na kwamba umetoa dhihaka juu ya injili, umewatukana watumishi wa Mungu, umewakataa, umeona wafai. Neno la Bwana nasema kwamba Yerusalemu, e Yerusalemu, nimejaribu kukukusanya mara ngapi, kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake. Nimetuma manabii mara ngapi, umewakataa na kuwaua. Sauti hii inajirudia tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati wa matengenezo, wakati wa kusikiza sauti ya Bwana, wakati wa kutoka katika giza, wakati wa kutoka katika mafundisho potovu, na tumsikize Bwana anasemaje kwa habari ya wokovu wetu, kwa habari ya tumaini letu tulilonalo. Paulo mtume anahubiri habari ya ufufuo wa mara ya pili, ndiyo injili tulioachiwa. Wakakatazwa kuhubiri habari ya Kristo, wakakamatwa kupelekwa magerezani, wanaambiwa hivi, ni nani aliyewapa? Mnahubiri kwa maana mamlaka gani na kwa ruhusa la nani mnahubiri kwa habari ya huyu mtu? Na nani amewapa ruhusa kuhubiri kwa jina hili? Petro amejaa Roho, mashahidi wa mbinguni, mashahidi wa Mungu, anajitokeza. Enyi wazee wa Yerusalemu, enyi watu mlioambatana pamoja nasi, leo hii watakapojitokeza hawa wapinga Kristo kutuuliza kwa habari ya tumaini hii, kwa habari ya huyu mtu aliyepata kupona, tusimkane Yesu, tuambie ukweli ya kwamba ni nyeupe, ni kwamba kwa jina hili la Yesu, mtu huyu mliomkataa na kumuua, huyu mtu mnayemwona ungali mzima, jina la Yesu ndio limemponya. Nasoma mstari wa 9 sasa. Napokwenda kukuaga, endelea kumwambia Bwana nisaidie. Nahitaji kurejea katika nguvu ya kweli. Nahitaji kufika kwenye kusudi la kuomba kwa muda mrefu. Nipe neema Bwana. Mstari wa 9 anasema hivi, Matendo ya Mitume hii 1. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Mstari wa 10, walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakisimama karibu nao wenye nguvu, Wenye nguo nyeupe. Mstari wa 11, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyoona akienda zake mbinguni. Sasa tunahubiri habari ya kurudi kwake mara pili. Ipo ahadi, ukichunguza maandiko vizuri, ipo ahadi ya kurudi tena mara pili. Manake wakati kabla hajaja, manake kuna wajumbe wapo, ndio ninaowasema hapa. Wapo masokoni, wapo wanakesha kwenye redio kuitengeneza njia yako. Wanasema tu habari ya kurudi kwa Yesu, wanasema tu nyakati tulizo nazo, unabii kutimia. Ni nini kifanyike? Yohana alisema tu kwamba itengenezeni njia ya Bwana. Na sisi leo tutasema kipi sisi sasa? Tunachosema sisi kwamba fanya matengenezo tena, geuka, iamini Injili, iamini Injili, ishi katika kweli ya Bwana, ishi katika kweli ya Bwana, mtu wa Mungu, ishi katika kweli ya Mungu. Ikiwa umemwona huyo mjumbe, Bwana Yesu atusaidie sana. Wakawa mashahidi hawa watu, wakawa mashahidi hawa watu, wakawa. Matendo ya Mitume sura 4. Watu hawa tunaona wakiwa mashahidi hapa, lakini Matendo ya Mitume ile sura 4 kuanzia mstari wake wa ngapi? Tuangalie hapa. Mstari wake wa kwanza hadi wa 11. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Bwana linasema hivi: hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakatokea. Mstari wa pili, wakaifadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu wakihubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Hawa watumishi wa Mungu wanaanza sasa kusema habari ya kutengeneza njia ya kurudi tena mara ya pili kwa Kristo. Wanahubiri habari ya ufufuo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanahubiri habari ya ufufuo wa wafu. Mstari wa 3, wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Mstari wa 4, lakini wengi katika hao walikosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Yaani tunamwona shujaa mmoja anasimama, amjumbe huyu anasimama, yaani dakika zisizozidi 15 baada ya kuhubiri habari ya ufufuo, habari ya matengenezo, watu kama 5,000 wakageuka, kwa sababu injili hiyo ilikuwa imebeba uzima. Walikuwa wakimwamini. Sasa imefika wakati huo, sio injili ya Yohana tena. Wakati walikuwa wakimhubiri Yesu Kristo live, walikuwa wakimpandikiza ndani ya mtu akimwamini. Kama alikuwa ni mgonjwa, sasa wakati huo ni kupona tu. Kama ni kipofu, wakati walipokuwa wakimhubiri Yesu, walikuwa miujiza ikitendeka tu. Bwana Yesu atusaidie sana, atusaidie sasa na sisi huyu Yesu aingie ndani yetu. Mwimbaji mmoja anasema, onjeni muone Yesu ya kuwa yu mwema. Rafiki mmoja mwimbaji wa nyimbo za Injili, rafiki yangu nampenda huyu shujaa, akaimba akasema, ingieni, ingieni, ingieni nanyi, onjeni, onjeni, onjeni nanyi, alivyosaidia wengi. Onjeni, onjeni, muone ukuu wake. Waliokutana na Yesu walibadilishwa, waliokutana na Yesu waliokolewa. Onjeni, onjeni, onjeni nanyi, onjeni yene ukuu wake. Onjeni, onjeni, onjeni nanyi, onjeni muone uweza wake. Waliokutana na Yesu walibadilishwa, waliokutana na Yesu waliokolewa.
Ameona ukuu wake Yesu, tumeona uweza wake Yesu. Aliyo.